Mbali na hayo, mtazamaji, kwengine ni kwamba Wizara ya Afya imeshirikiana na Chuo Kikuu cha Ulinzi kutoa mafunzo kwa maafisa wa ngazi za juu wa Wizara ya Ulinzi na Usalama wa Taifa ili kuwapa ujuzi katika kutekeleza kwa sera zinazofanikisha ajenda ya serikali ya afya bora kwa wote. Katibu wa Afya ya Umma Mary Muthoni amesema mafunzo hayo pia yatawezesha maafisa wa ngazi za juu kutambua vyema jukumu lao la kudumisha usalama na ustawi wa kitaifa wanapotekeleza kazi zao. Muthoni alisema hayo wakati wa uzinduzi wa mafunzo hayo katika chuo cha mafunzo ya usalama kilicho chini ya Chuo Kikuu cha Ulinzi. Kituo hicho ni kitovu cha utafiti kuhusu masuala ya kikanda na ulimwengu kwa jumla, hususan yale yanayohusiana na ulinzi. Hali kadhalika na kutoa kozi kwa muda mfupi na warsha za uhamasisho kuhusu usalama wa kitaifa.
The training will bring about an understanding of their role in promoting national security and national development with an appreciation for Kenya's national interests and instruments of national power. It is expected that it will enhance their understanding of the role of the ministry in national development and the cognizance of relevant actors within and outside government.
It is affirming that we have a common goal to contribute to the progress and the standards of Kenya, and together with other national sectors, we stand guard to secure the citizen.
I know, being a practitioner for very many years, the most important aspect of the Ministry of the Human Resource, and human resource is one of the greatest elements of the national power. The government relies on health workforce to achieve this.